Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kukaza nywele ambazo ni nyepesi kuwa nzito kwa kutumia njia hii rahisi na nyepesi ukiwa nyumbani. Vifaa ambavyo tunatakiwa kuwa navyo, unaweza ukawa na ukakosa blender ya kusagia kwenye umeme, ukachukua blender hii ambayo tunaitumia kama kukunia nyanya. Tunaweza tukakuna vitu ambavyo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutumia. Pia unaweza ukawa na asali mbichi, kijiko, bakuli kwa ajili ya kuwekea vitu vyetu, tangawizi na yai la kienyeji. Jinsi ya kufanya: chukua tangawizi yako kama hii, toa maganda, ikune kwenye blender kama hii ambayo ni ya kukunia nyanya, unaikuna. Baada ya hapo, utachukua utaichuja vizuri. Kama utakuwa na blender nyumbani ya kusagia juisi ile, unakuna nyingi, unaweka katika blender, unaisaga. Baada ya hapo, utachukua ile juisi yako, utaikamua maji yake, utaweka kwenye bakuli kama hili, kisha utachukua yai kama hili utaligonga. Usiweke kile kiini cha yai, chukua ute wa yai peke yake, ule ute wa yai chukua, usiweke kiini cha yai, weka ute wa yai katika juisi ambayo umeipata kutokana na tangawizi. Baada ya hapo, chukua asali yako mbichi, weka katika bakuli. Chukua kijiko, changanya na koroga kwa pamoja, hakikisha vinachanganyikana vizuri. Baada ya hapo, chukua juisi yako ambayo utakuwa umeshaipata kutokana na tangawizi na yai na asali, paka kichwa kizima kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, hata kama ni nywele ambazo zilikuwa zimeshanyonyoka, aidha umefumua weaving ama umefumua rasta zikawa nywele zako zimekatika, ama una udhaifu wa nywele kukatika ukiwa unazichana zinakatika. Tumia njia hii rahisi, utaona mafanikio. Mafanikio yatakuwa yanakuja taratibu kulingana na tiba asilia. Fanya hivyo kwa wiki mara nne, utaona mafanikio mazuri. Baada ya hapo, paka nywele zako. Ukishamaliza kupaka nywele yako, unafunga nywele yako na mfuko wa rambo ama kofia ya plastiki. Vaa ndani ya dakika 30 ama 40. Kisha baada ya hapo, osha nywele yako kwa kutumia shampoo, iache ipigwe upepo ikauke, ama unaweza ukaifuta kwa taulo lako safi na jepesi vizuri kabisa na ikakauka. Kisha paka mafuta yako vizuri. Ukiona bado haujalizia jinsi ulivyoifuta, ifunge mabutu, kaa nayo kwa muda mrefu, kisha fumua, chana nywele yako vizuri, itakuwa imekauka fresh, itakuletea matokeo mazuri. Utaona nywele yako ilivyobadilika. Itakusaidia njia hii kufanya hivyo. Fanya hivyo kama nilivyokuambia kwa wiki mara nne, utafurahi mwenyewe. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, kushare na kulike, comment pia unaruhusiwa. Asante sana, bye.